Kitu kipi kinakufanya usimuone Yesu katika maisha yako? Mali, fedha, watu, madaraka, cheo. Panda kwenye mkuyu umuone Yesu. Mkuyu ni neno la Mungu au mashauri kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Yesu hakuchagua kuwahudumia, ndio maana alikwenda kwa Zakayo ambaye jamii ilimuona kuwa ni mdhulumaji na mdhambi. Wewe Mkristo mwenzangu, usichague wa kuwahudumia, bali Mungu anatupenda wote, tuwahudumie watu kwa haki na upendo.
Zakayo alitamani kumuona Yesu kwenye maisha yake na familia yake. Je, wewe una Yesu na familia yako ni Yesu?
Pamoja na mambo yote ya Zakayo, ila Yesu alienda kwa Zakayo. Hakuna cha kumzuia Yesu kuja kwako kama umeamua kumtafuta kwa moyo wako wote.
Yesu akafika kwenye mkuyu, hafoki wala hagombi wala hatishii. Anamwambia Zakayo, shuka upesi, leo nitashinda nyumbani kwako. Fikiria kwako wewe ungefanya nini Zakayo?
Mali haiwezi kuleta amani katika maisha yetu. Mali ile ila hakuwa na amani mpaka Yesu alipokuja kukaa naye. Wanakambi, amani ya kweli ilipatikana kwa Yesu tu. Nakupa shauri leo, jishushe kwa Yesu, utakuwa huru.
Mungu ni upendo kwetu sisi wenye dhambi, neema yake hutustirisha. Hata Adamu alipokosa, Mungu mwenye upendo aliongea naye. Huyu ndiye Mungu nimwabuduye.
Yesu apite Yeriko ya maisha yetu, magomvi yaishe, malumbano yaishe, tupendane, twende mbinguni. Na hapo ndipo mwisho wa programu yetu.
Je, umepanga kumshukuru Mungu katulinda mwaka mzima? Je, umepanga na sadaka yako
Vipi?
Nzuri.
Mbona sasa hivi huonekani mtaani?
Yaani na wiki 2 kaka naumwa.
Hata kama unauma ndio huonekani mtaani.
Ndiyo, yaani najua sijui. Yaani naumwa tu kichwa.
Ninachokushauri uende kwa waganga wakakutengeneza, ushalogwa wewe na ulivyo jinsi hivi. Ushalogwa wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaonekana kanisani wiki 2.
Yaani naumwa tu kichwa.
Aha, utakuwa umeshikwa na nguvu za giza. Oh, baba wa upako anakusubiri. Wenye walioingiwa na nguvu za giza huwa wakiombewa yanatoweka na hatarudi tena.
Haya.
Fanya hivyo.
Vipi dada, mbona huonekani siku nyingi?
Yaani na wiki 2 kabisa naumwa kichwa.
Unaumwa kichwa, unatumia dawa gani?
Sijatumia dawa yoyote.
Nakushauri kama hujatumia dawa uende kwa daktari akakupa ushauri bora ili kuwa afya yako nzuri.
Haya. Hodi.
Karibu. Karibu sana, nikusaidie nini?
Naumwa kichwa.
Una muda gani?
Na muda wa wiki 2.
Pole sana. Umetumia dawa yoyote?
Hapana.
Kwani unalala saa ngapi?
Nalala saa 6, saa 7.
Muda wote huo unafanya nini?
Na wewe daktari hujui. Naangalia movie, mechi na tamthilia.
Sasa mimi ninakupa ushauri kwamba upate muda wa kuwa unapumzisha mwili wako na akili yako ili kusudi uweze kuwa na afya nzuri, na uwe unalala masaa 8 au masaa 9, na nitakupatia dawa ziweze kukusaidia.
Haya.
Haya basi, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Bili rudi kulala.
Hodi. Karibu. Karibu sana.
Asante daktari, nimepona.
Unaona nilivyokushauri umefuata, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa huo unalala kama nilivyokuambia, unalala masaa 8 au masaa 9 kusudi uweze kupumzisha mwili wako, afya yako na akili yako. Sawa?
Ndio.
Haya. Watoto. Sasa mimi nawashauri watoto wenzangu na wakubwa zangu na washauri muwe mnalala masaa 8 au masaa 9 ili kusudi muweze kupumzisha miili yenu, akili zenu, na kama umechoka unapumzisha mwili wako na akili yako. Sawa? Haya.
Watoto shangilia kuwa na afya ndani na nje. Watoto shangilia! Mwe mnafanya mazoezi, mwe mnalala muda wa kutosha, mfanye mazoezi. Unaona ameshauriwa mara aende kwa mganga, kumbe usingizi tu tatizo. Tusimame tuimbe wimbo pamoja.
Toletola hela mwalimu, toletola hela.
Tusimame wanakambi wote, ili msiwe mnalalalala na kuugua.
Wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Asante.
Asante sana, shujaa wa Yesu, ufike mbali mbali mbinguni.
Twende kwa kishindo, hawajasikia. Asante.